Na furaha kama mimi. Maana wengine wamehuzunika ama ni kuchoka. Si wakati wa kuchoka, si wakati wa kufanya mambo mengine. We, si wakati wa kufanya mambo mengine. I'm seeing you. Praise the Lord. Nahitaji tukaweze kuconcentrate na watoto tukaweze kutulia, ni kwa ajili ya kujiachilia uweponi mwa Bwana na kuweza kujua vile Mungu anatamani na maisha yetu mchana wa leo. Praise the Lord. Maana nasema na nikatumana kwenu mkaambiwe, lakini hatukufanya nini? Hatukusikia. Maana tunangoja Mungu mwenyewe akakuja akasema. Lakini alisema katikati yetu wana wa watu atainua watumishi wake wakanene ni kwa ajili yake. Maana anaweka neno lake kupitia Roho wake kwa mioyo yao ili wakaseme makusudio la Bwana. Praise the Lord. Na ndivyo tunashukuru Mungu ni kwa umbali tumefika na hatua ambazo tumepiga. Imekuwa ni mwezi ambao tumekuwa tunaangalia njia zetu, kujiimarisha kwetu, maana tulikuwa tunaangalia yale mambo yanaharibu uhusiano wetu na ushirika wetu na Bwana. Ndio tuliweza kuona majaribu, tukaweza kuona dhambi na tukaweza kuona chanzo cha kila kimoja. Praise the Lord. Na ndicho kitu ambacho lazima haya mambo tukayaelewe. Na mwisho wa haya yote si kujua tu ni makosa haya na yale, lakini ni kujua tunahitaji kufanyika nini tukaweze kupatanishwa na Mungu wetu. Praise the Lord. Maana hicho ndicho kitu Mungu anapenda. Na ndio tunaona hata kabla Yesu kuja, Isaya anatembea na kuambia watu, alitumwa na Mungu na kuambia enda utangazie wana wa watu watengeze njia. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio tunaambiwa kuna sauti inaongea nyikani. Ilikuwa inaongea kwa msitu tu. Maana ni kusema imepotelea tu kwa inaongea. Na watu kile kinaongelelewa hawakijui. Praise the Lord. Until the divine moment of revelation of the Son of God who came to restore and make the way be seen. Na ndiyo sababu hiyo tunaambiwa tulipotea kwa yale mambo tulijiunganisha naye. Mungu akasema na akaumba mwanadamu na akaona anapendeza. Lakini huyo mwanadamu akaanza kuleta mabaya. Praise the Lord. Sijui alitafuta wapi. Watu tunakuwa watu wa kutafuta yale mabaya. Badala ya kutafuta yale mazuri na yale tumeambiwa fuatana nayo, tunatafuta hayo mabaya tuandamane nayo. But we want to get back on the right track. Bwana Yesu apewe sifa. Tukarudia hiyo njia. Daudi alikuwa anaambia Bwana, natamani ukaongoze hatua zangu na ukaangaze, nikajua ile njia nitakayopitia, njia ambayo italeta baraka. Na ndivyo tumeimba na kuomba Bwana akatuongoze tukajue njia zetu ziko namna gani, hali zetu ziko namna gani. Maana usipoambia mtu makosa yake ama vile anavyotenda kama ni kinyume na mapenzi ya Bwana, atajuaje kuwa anakosa? Bwana Yesu apewe sifa. Lazima tukajue kufanya hivi na vile ni vyema na ni vibaya. Na ndivyo kwa njia nyingine nasema neno la Mungu imetaja karibu kila jambo ambalo ni mbaya. Hata zingine si dhambi, ni mambo tunayoyatenda, lakini mbele ya Mungu ni makosa. Bwana Yesu apewe sifa. Maana mara mingi tunaangalia dhambi, usherati, uzinzi, ugomvi, fitina, na tunasema hizo ndio dhambi, full stop. Walevi, Bwana Yesu apewe sifa. Lakini huyo ni sawa, anatenda hayo, na wewe yako ni makamilifu. Pande hiyo ingine ni mengine magani ama magapi ambayo si hayo, lakini bado ni maovu na dhambi ama uvunjaji sheria wa neno la Bwana ambayo yatakukosesha kuona utukufu wa Bwana na kuenenda pamoja naye. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio tukasema kuna dhambi, kuna uovu na kuna hapana, makosa ama dhambi ni aina tatu. There is sin, there is iniquity and there is transgression. Three categories. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nataka tu niguzie hayo, hizo vitu tatu, na tukaweze kuona njia ambayo ni kurudia Bwana. Maana katika haya mambo yote ni mtu tu kujiangalia, wewe unatembea namna gani, umekamilika ama hujakamilika pande hii na pande ile na pande ile. Na ndicho kitu Bwana anasema tumgeukie, tumrudie. Maana nitakuta nilikuwa ninaenda kombo, nahitaji nikatengeze njia yangu, nikamrudie Bwana. Praise the Lord. Na ndicho kitu nakuta mara mingi watu hizo vitu hatuzielewi. But we just need to turn from the evil. And what are these evil things that God wants us to turn from? So the word of tonight is to That we can please our God. And what are we turning away from? Maana angalia hata Agano la Kale, Mungu anatumana, anasema enda ukaambia hao wana wa Israeli wanaishi hivi, wanatenda vile, na hii hainifurahishi. Bwana Yesu apewe sifa. Mienendo yetu, tabia zetu, vile tunafanya mambo, anasema waambie hivyo si venyewe. Anahubiri, anaambiwa enda ukamwambie ahubiri sauti yangu, anahubiri mapenzi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Ni Mungu tu akinena, maana hayo yote ni makosa na ni dhambi. Praise the Lord. Maana iko kinyume na mapenzi ya Bwana. Na ndio tuliweza kusema ni vizuri tukaweze kutofautisha hii hali ya maovu, maisha maovu ni mgani? Na ndio nasema yako na vitu tatu. Yako na sin. There is sin. Number one is sin, ambayo ni dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Hey, kila mtu anajua dhambi. Ile unaita dhambi, hiyo ni dhambi, ametenda dhambi. Ni matendo, matukio, mambo ambayo unatenda ambayo hayampendezi Bwana. Praise the Lord. Kwa hivyo kuna dhambi, na number two there is iniquity. Maana Mungu anasema nini? Kuna maovu mabaya. Iniquity ni maovu na mabaya, ambayo anasema mmetenda maovu na mabaya mbele zangu, na nitawaadhibu na niadhibu kizazi chako hadi kizazi cha nne. Walitenda maovu, na ndiyo Bwana akasema nitawaadhibu hadi kizazi cha nne. Si dhambi, wametenda maovu kinyume na mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiyo unakuta labda niguzie maovu, mara mingi tunaweza kuwa watu wanabeba lawama na kusema tutatoka pale namna gani. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo naweza kuguzia kidogo. Assuming our parents or our grandfathers, they did iniquity, walitenda maovu, labda kuabudu miungu zingine. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu akainua ghadhabu juu yao hadi kwa wazazi wetu, hadi kwetu, hadi kwa watoto wetu. Praise the Lord. Maana hiyo ndio iniquity inapanishiwa na Bwana. Anasema si wewe tu nitakupiga, nitakupiga na nipige uzao wako. Hapa alipokosea Bwana aliambiwa nitafagia hata kizazi chako chote. Praise the Lord. We just need to know, though they have done their sins ama the iniquity, we are redeemed if we are in the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Maana unaweza rudi huko kitambo ukabadilisha. You cannot. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama hawakutubu ama walifanya nini, what we know, we repent their iniquities. Tunatubu na kukiri makosa zao zile tunajua, na pia hata wakati unaenenda katika hii safari na Bwana, unatubu mambo yaliyofanywa na familia na jamii ambayo huyajui. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yatatukula kama hatujui na vile hata tujui nini inatusumbua, but we must keep repenting for their iniquities. Walikosa, wakafanya mambo yasiyopendeza kwa Bwana, wakatendea watu mambo yasiyopendeza machoni pa Bwana, na ghadhabu Bwana aliyoshusha juu yao. Ama for example, anaweza kuwa pia ni mambo kama nini, kuna maovu mengi watu wanafanya ambayo tunakuta si tu dhambi ama ni dhambi kama maovu, na unakuta mambo yatakuadhiri. Naweza kuwa ninatenda maovu ambayo maovu Bwana anasema ataniadhibu na adhibu watoto wangu. Bwana Yesu apewe sifa. The only redemption is through the salvation and the blood of Jesus Christ. Bwana Yesu apewe sifa. Maana Mungu anasema in the book of Ezekiel, He will not punish iniquity anymore. He will give the punishment to those who did the iniquity. Praise the Lord. Maana si ni mahali tunasema na waliokula zabibu mwitu ndio Bwana atawaadhibu, ambao hatukukula Bwana anasema na ataiondoa hiyo hukumu juu yetu. Bwana Yesu apewe sifa. So it is forgivable in the mercies of God. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa hivyo kile cha msingi ni nini? Ni kuomba na kutubu ni kwa ajili ya wazazi ama hao wengine waliotangulia. Na unapofanya hivyo Mungu atafanya nini? Maana umeingia ndani ya wokovu wake, atakukinga na hayo madhara ya awali. Bwana Yesu apewe sifa. So hiyo ni jambo ya tunasua. Maana maybe most of us familia zetu tujazaliwa kwa familia zimeokoka. Si ni kweli? Na yale maovu yamefanywa ni mengi ambayo hata huko part of, hata unaweza kuwa kwa wazazi na wanafanya mambo lakini Nyote. Praise the Lord. So the only way to be saved is to be in the Lord. And God will protect you. As he punishes them, their punishment will not come upon you. For you have denounced yourself, you have separated yourself from their iniquities. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hiyo nimeona imeonanga inasumbua watu wengi. But it is them. You are not the same, but you repent for them and repent for your soul and for others. Bwana Yesu apewe sifa. Ili mkaone wokovu wa Bwana. The other thing is about transgression. Transgression. God keeps on saying, you have transgressed against me. Mmekuwa watu wavunjaji sheria. Bwana Yesu apewe sifa. Wa kuvunja agano za Bwana, neno la Bwana, sauti ya Bwana. Transgression ni kuvunja sheria ya Bwana, kutotii, kutotenda mapenzi ya Bwana, kurudia rudia makosa. Praise the Lord. Maana wewe unakuwa ni mtu wa kuvunja tu sheria. Kwa hivyo inakuwa ni mazoea, na ndiyo Bwana anasema we need to come before, hata wakati tunajitakasa na kujisafi. Haya ndiyo mambo tunasema tunakujanga mbele za Bwana kutubu na kujitakasa na kujisafi. Dhambi, maovu na uvunjaji sheria. Bwana Yesu apewe sifa. The three clusters. Na ndio nakuta saa nyingine watu wanajiangalia, wanaangalia yeye binafsi bila kujua kuna hatari inaweza toka kwa watu wengine ikuje kwako. Wakati tuko hapa kama kanisa, mambo yanaweza kuwa yanafanyika mambo mabaya, na kwa hivyo unahitaji kutubu hata ni kwa ajili ya kila mmoja, maana sisi zote tu kitu kimoja. Bwana Yesu apewe sifa. Si kujiangalia binafsi, maana tutaweza kosa baraka ni kwa ajili ya mtu mmoja ama watu wawili. Wanaweza kuwa wanavunja sheria za Bwana bila kujali. Praise the Lord. Wanaweza kuwa wanatenda tu maovu bila kujali. Wanaweza kuwa tu kwa dhambi, naye mambo yote ndiyo Bwana anatuambia tukajitakase kwayo. Praise the Lord. Na kama sisi ndio wahusika, anataka tukageuke, tukabadilishe njia zetu, maana anatamani tukaimarike mbele zake. Praise the Lord. Ukiangalia Joel chapter 2 verse 12 and 13, God is calling on us tukaweze kubadilisha njia zetu. Joel chapter 2 verse 12 to 14. Joeli sura ya pili mstari wa 12 hadi 14. Joel chapter 2 verse 12 to 14. This is the Lord's message. Now come back to me with all your heart. Praise the Lord. Bwana anakuita umrejelee kwa moyo wako wote. Si nusu tena, anataka uje kwa ukamilifu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukayaache yale mambo umebebana nayo, ukayaache yale maovu umejitwika, ukaache roho ya ukaidi ambayo anasema ni kama uchawi. Transgression is all about rebelliousness. Bwana Yesu apewe sifa. Wana wa Israeli, Bwana anawaambia nyinyi ni watu wa shingo gumu. People who are just rebellion. People who are just breaking the laws of God anyhow. Na ndicho kitu Bwana anatuambia, now come back to me with all your heart. God doesn't want us to come hypothetically. Tukakuje kwa kujifanya. Maana nasema wengi wamevaa vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakivaa vizuri wanakuwa na lugha tamu, maneno matamu na yanayopendeza, lakini mbele za Bwana mioyo yao hawataki kushughulikia. Lakini Bwana hasemi tuje na mavazi yetu, tuje na urembo wetu. Anasema njoo nirudieni kwa mioyo yenu yote. Bwana Yesu apewe sifa. I want to tell you the call and the cry which is there now is for people to be saved seriously. Kama umeamua kuokoka, hata kama utakuwa peke yako, don't mind about others. It is all about you and you alone. Kusema mimi niliacha yote nikafuate msalaba ama nikaishie Mungu wangu. I don't care what people want or what will they say. But for me, I will carry on my cross. Bwana Yesu apewe sifa. Hata ikiwa ngumu, lazima ukajiambie wewe umeshajiambia kwa moyo wako. Even when you are alone, even when there are people, you will remain true to your God. Bwana Yesu apewe sifa. Cry and mourn and don't eat anything.
That you are sad for doing wrong. Bwana Yesu apewe sifa. Ukakose kukula kwa sababu ya kukasirika ni kwa ajili umevunja na unafanya makosa mbele za Bwana. Toba ya kweli ni gani? Anatuambia toba ya kweli ni ile ya kuvunjika moyo mbele za Bwana. Wacha ya kujifanya. Praise the Lord. Because that is what God is describing. Ukiangalia, ukienda kusoma 2 Corinthians chapter 7 verse 11, 10 to 11. Nasema true sorrow, kilio kuomboleza kwa kweli unapokosea Bwana, unapovunja sheria ya Bwana, unapokuta umefanya ovu, unakuwa na shida na moyo wako na huna amani kwa sababu ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua watu wanapenda dhambi hata hawatishiki, hata hakuna kitu, unakuta mtu anafanya mambo lakini kwake hata haina nini? I feel anything. Bwana Yesu apewe sifa. But God wants us to cry and mourn truly, even denying ourselves food, because He wants us to humble ourselves, to accept that we have wronged Him, and that we may show it unto Him, and that we are sad of the mistakes we have done. We are sorry of what we have done. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndiyo Bwana anatamani tukageuke, tumrudie na mioyo yetu, na tukaweze kujihukumu na kuweza kusema hakika tumekosea. Mstari wa 13 nasema tear your hearts, rarua rarua moyo wako, not your clothes. Bwana Yesu apewe sifa. Vunja vunja moyo wako, maana Bwana anasema nini? I love a crushed heart and which spirit? Crushed spirit. Broken heart and a crushed spirit. That's what he says in the book of Psalm 51 verse 10 and 11. Is God who admires. Anapenda mtu akuvunjika mbele zake anapokosa, anapoangalia na kuona njia zake hazijapendeza Bwana, na roho yake iwe na kutotulia, inalia ama iko na huzuni ama iko na shida kwa sababu ya makosa yake. Bwana Yesu apewe sifa. Ndicho kitu tunaona, hata kama huwezi jua hiyo namna gani. Angalia mtu kama Daudi alipochukua for example mke wa Uria, aliendaje mbele za Bwana? Ana shida na mtu yote, ana shida na Mungu, si ni kweli? Alipoenda mbele ya Mungu, what did he do? Hata watu wanamwangalia na muuliza, mfalme, ni nini kinachosumbua nani? Mfalme. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe shida yako ama dhambi yako ama uovu unakusumbua ama unakutesa kiwango cha kukosesha amani. Maana tunaona Daudi anakosa amani, anasema hata sitakula nikalilie Mungu anihurumie. Bwana Yesu apewe sifa. Maana alijua Mungu akiinua ghadhabu yake hatamwachilia. Na ndipo tunaona anasema mimi sikuli hata kama itamaliza mawiki ngapi. Hata akipelekewa chakula anasema siwezi kula. Bwana Yesu apewe sifa. Na walipompelekea chakula walikuta akiwa namna gani? Wakakuta amerarua nguo zake na kuhuzunika na kulia na kumuuliza nini inasumbua mfalme. Na maana alikuwa anatafuta uso wa Mungu na kutafuta rehema na neema za Bwana. Mungu alinena naye. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the Lord. Akamwambia nini? Nimeona kweli huzuni yako na nimeona kweli uaminifu wako, lakini hili siondoi, hili lazima litimie. Bwana Yesu apewe sifa. Ilifanya kubadilishwa tu hukumu kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaachana na wewe na nakusamehe, lakini haya matunda ya hii dhambi, the consequence will not live. Bwana Yesu apewe sifa. Hey, akaambiwa huyu ningewamaliza, lakini huyu mtoto ndiye hautamuona mara tena. Na alipoona wajakazi wake wakikuja walimwambia nini? Najua tu mnakuja kuniambia alishakufa. Bwana Yesu apewe sifa. Because he heard what God is saying. He went to repent his mistakes and his sins, and God said, this one I will handle it this way. Praise the Lord. But God wants us to come before him like that, that we may truly repent, we may truly turn from our wickedness, we may turn from our iniquities, we may turn from our transgression and tell God, for truly we have come. Have mercy on us, heal us. And God, he says, I am just.
Verse 9. He is a merciful God, and in his mercies there is full of forgiveness. Not for any joker, but for anyone who truly goes before God and says, God, my ways are not right. My ways are like this and this. Have mercy on me. And God is saying, if you come to that level of humility, of accepting and bringing your whole heart, broken heart, and your crushed spirit, because of the sorrow of what you have done and what you have been doing, God says, He will welcome you. Praise the Lord. He will welcome you. He says, come the way you are. And that is what we see Jesus was dealing with the sinners. He was telling, come. He gave them love and hugged them and told them, I have forgiven you. Who am I to condemn? I have not come to judge. I have come to give you life and give you freedom. Go and have mercy and don't sin anymore. Praise the Lord. Because it's all about turning your ways. I was living adultery. I was living alcoholism. I was living doing this and this. Praise the Lord. God says, let declare enough is enough and tell God, have mercy on me. And it's God who turns things around. It's not you, but it's power in you. Because it says we were dead from sin and resurrected in the Spirit. Praise the Lord. That the Spirit may control our wicked flesh, that we may overcome, that we may not keep on transgressing. Tusiwe watu wakaidi. Maana tunaambiwa tulikuwa watu walioongozwa na roho za ukaidi. Waefeso sura ya 2. Kabla uokoke, ile roho ilikuwa ndani yako ni ya mtawala wa ulimwengu ambaye ni shetani, wa kuvunja sheria za Mungu. Na ndio naambiwa kile unachotenda itaonyesha wewe ni wa nani. Kama unavunja sheria za Mungu utasema ni rafiki yako. No way. You are pleasing another master. Bwana Yesu apewe sifa. Maana Yesu anasema kama unanipenda mimi, lazima utatekeleza neno langu. Hautakuwa mtu wa kuvunja sheria yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Na hapo ndipo unakuta watu wanakuta wanashinda. Praise the Lord. But we need to walk in the grace of God. Na ndio anasema mstari wa 13, tear your heart, not your clothes. Hiyo ni kitu ambacho unahitaji hata kama uelewi, jiulize, nafaa kuvunjika vunjika mbele ya Mungu namna gani? Because kuna watu hata hawananga any feeling, hata wakati wamekosa ama wamekuja kukuta kuna mambo mengi wamefanya. Praise the Lord. I don't know kama mshaiona mtu amekuwa anakuwa mhalifu, amekuwa mtu wa kuua watu. When it comes to salvation, he means it. Bwana Yesu apewe sifa. He comes and tells you, Pastor, I have been killing people, I have been doing this and this, and I don't even believe that God is able to forgive me. And I want forgiveness. I want to come out of this mess. But by leading them and telling them, it's not about you. You may see yourself so far from God, but God has called you. He will wipe them away. All those iniquities, all those bloodshed, God will have mercy on you. And he says, once he has forgiven you, no condemnation, no judgment will be brought on you. Praise the Lord.